ZumaridiNews TV.
Nageuka kwako mwana mfalme Zumaridi, nageuka kwako mwana mfalme. Roho ananena, nilikuahidi Ijumaa, nilikuahidi kwamba atakuja kusema nawe. Sasa nimekuja, nimetimiza ahadi ambayo nilikuahidi. Nimekuja kusema nawe mwanadamu, nimekuja kusimamia maombi yako. Naanza kujenga kwanza kwa muda mfupi, kisha unaleta maombi katika kifua changu. Sasa mna maombi ya ukombozi, mna maombi ya ukombozi wa dunia ya wanadamu, lakini maombi hayo mmekuwa mkiyaomba kwa mzaha. Mnafanya maombi bila kumaanisha. Mimi maombi ya kuto kumaanisha huwa siwezi kuyapokea. Unajilisha upepo mwanadamu. Hata baba yako leo asingelimaanisha, usingekuwa umekaa hapo leo, kwa sababu alimaanisha ukanijua mimi Mungu ndani ya kifua cha mwanadamu. Lakini angelifanya mchezo, usingejua kweli leo, usingelijua kweli hilo inayonguruma mbele yako, wala mimi nisingelishuka, wala uso wangu msingeliuona wanadamu, wala nisingelisema na ninyi. Wewe ni nani muone Mungu aliyekuumba? Tangu maagano yaliyopita, nani alimwona Mungu? Soma maandiko, nani alimwona Mungu kwa umbo lolote? Unaniona kwa sababu ya bidii yanayekuongoza. Unasikia sauti yangu mara kwa mara kwa sababu ya bidii yanayekuongoza. Unazijua siri zangu Mungu kwa sababu ya bidii yanayekuongoza. Wala si kwa utakatifu wako. Nikikuangalia wewe si msafi. Usipomaanisha mwanadamu, utajilisha upepo, utajilisha upepo. Kila jambo unapaswa kufanya kwa kumaanisha. Maanisha, peleka maombi, umetuliza ufahamu wako mbele za Mungu aliyekuumba. Tuliza akili yako, niko hapa, nipo na kuzungukia, nipo hapa na kuzungukia, niko hapa na kuzungukia, tena nazunguka na kuzungukia mwanadamu. Simama. Siku nyingi sijajidhihirisha mbele yenu, siku nyingi sana huwa sijajidhihirisha. Nina miezi mingi sana sijajidhihirisha ndani ya mwili huu. Sasa nimekuja kujidhihirisha. Naomba uombe katika roho, maanisha unapoingia katika maombi, maombi ndio msaada wako. Maombi ndio anampiga shetani na kuinda wewe. Maombi ndio anaharibu ufalme wa giza. Maombi. Wewe unaambiwa omba, unaomba kuna wazo mwanaume, unaomba unawaza maisha, unaomba unawaza umeaja, unaomba unawaza hiki, nani atakusikia? Huo ni hiyo ni kelele. Huo ni kelele mbele za Mungu na uchafu. Hautasikilizwa. Unapeleka maombi, tuliza akili yako. Mungu anacheza na ufahamu wa mtu uliyetulia. Sio unaomba huku unakumbukia madeni, unaomba huku unakumbukia mmemelala nje, unaomba unakumbukia kwamba sina hela ya kula. Futa, peleka maombi yenye manukato na harufu njema mbele zake Mungu aliyekuumba. Mmejaa vita wanadamu, mmejaa vita, mnatembea msipo mjui. Mimi ndio napambana na vita zenu, hiyo ni hamuelewi. Mnalala ila mimi vita zenu, vita zenu nazijua mimi, napambana nazo katika roho. Sasa na wewe unatakiwa uwe na utayari wakati unaofaa, wakati usiofaa. Omba, omba.
Unaanza unajitakasa, unajitakasa kwa kumaanisha, unatoa giza kwa kumaanisha, unajisafisha kwa kumaanisha, unamaanisha, kisha unaingia kuvunja mizimu ya ukoo wako, mizimu inayowawinda usiku na mchana, mizimu inayowawinda kuharibia maisha yenu, laana za ukoo zinazozidi kuwakandamiza, laana za mababu na mabibi zinazozidi kuwamaliza. Unavunja laana zote, vunja mikosi yote, vunja balaa zote, vunja mizimu yote, vunja maagano yote. Hapo hapo unaenda kuvunja. Unapovunja katika roho na kweli, kinavunjika na kile ambacho shetani kakipanga katikati yako ambacho usichokijua wewe, kinabomolewa. Kuna mauti ambazo zinapangwa usipojua wewe, usipoutafuta uso wa Mungu kikamilifu, mauti hiyo hautaikwepa. Usipoutafuta uso wa Mungu, nasema tena kikamilifu, mauti hiyo hautaikwepa, itafika kwako. Kwa maana ukiambia omba, unacheza sindimba katikati ya madhabahu ya Mungu. Maanisha haumaanishi, tuliza ufahamu hautulizi, hautakwepa mauti ya kuzimu. Utaenda kutafunwa. Na kumbuka ukitafunwa wewe, ukumbuke ukitafunwa, ukichukua kutafunwa, nani atakuokoa? Umeshamjua Mungu wa kweli. Atakukomboa nani? Ukiambiwa omba omba, mwanadamu umeshajiwekeza, mnatumia maufalme ya giza, ufalme wa giza. Nawaacha tu hapa. Sasa nikanyanyua wageni hapa, sasa sababu ni wageni nawaacha. Ufalme wa giza una dili gani? Unakwenda kumwinamia yeye aliyelaaniwa, ametupwa na Mungu akapewa laana, kisha wewe unakwenda kumsujudia aliyelaaniwa, unakwenda kumwabudu na kuchafua mwili wako kupigwa cha yeye aliyelaaniwa. Kama umemwabudu aliyelaaniwa, utabarikiwa na nani? Nawe pia utalaaniwa kama yeye alivyolaaniwa. Utaibeba laana yake, kwa maana yeye amelaaniwa. Kama amelaaniwa, nawe utalaaniwa. Nikupe mfano mmoja. Ukioa mwanamke aliye na laana za ukoo za mababu na bibi, hata kama wewe una mwanga, na wewe pia utaibeba laana hiyo. Mambo yataanza kuharibika, kwa maana umebeba kitu kilicholaaniwa. Hata ukiolewa na mwanamke aliyebeba laana za ajabu, hata kama wewe mwanamke wewe una baraka, zinaenda kufutika, kwa maana umejiungamanisha na kiumbe kilicholaaniwa. Kwa hiyo umelaaniwa wewe mpaka uzao wako unaibeba laana ya mzazi. Ndivyo ilivyo mwanadamu, unapokwenda kumwinamia mganga, umekwenda kumwinamia shetani alilaaniwa. Kona wewe utabeba laana hiyo hiyo, na yeye kaandaliwa adhabu ya milele. Kona wewe uliyemwinamia mtakwenda pamoja katika adhabu ya milele, maana umekwenda kumwabudu aliyelaaniwa na Mungu. Kona wewe utabeba laana hiyo. Kwa hiyo wote mnakwenda kupigwa chungu kimoja, mnakwenda kulia wote, kwa maana umebeba laana yake. Wote nakiwaangalia mliokaa mahali hapa, kila mmoja alikuwa na laana ya shetani, kila mmoja alipita kwa mganga, kila mmoja aliabudu mizimu, tena kuichinjia na kuinywea damu. Kwa hiyo mwanadamu anafanya kazi ya kuyavunja yale maagano ambayo mliyabeba wanadamu, anawavulisha na kuwaondolea ili mtambulike mbele za Mungu wenu, maana mlifarakana na Mungu kwa Ulimwengu wa roho. Mlifarakana, mnatembea na laana ya shetani. Unafanya biashara inakufa, unafanya vile kwa sababu unatembea na laana ya shetani. Kila unachoshika kimelaaniwa, maana ulimtukuza aliyelaaniwa. Kila ushikacho kimelaaniwa. Ukiona mwanga kidogo unafutika, maana uliabudu mizimu, uliabudu laana, ulipigwa chale mwili mzima ukitafuta msaada, kumbe unaenda kuangamia. Ndiyo maisha ambayo umeyaishi. Mwanangu amekuwa akihangaika kuomba, amekuwa akihangaika kuwatoa ndani ya laana hiyo. Je, mngelimwona Mungu tayari mlikuwa mmeshakaa kama baba kambo, mkamtumikia, mkajivukisha madawa na madawa, mkaenda njia panda, milimani, makaburini, kote mlipita, kote mlienda, mlienda usiku wa manane, mlioga madawa, mkiangalia njia panda, mkiangalia huko kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, mkitupa dawa, mkitupa dawa, mnazidi kujikandamiza, maana mlizidi kumtukuza aliyelaaniwa. Sasa mwanangu, mnampa kazi ya kuwavua mavazi ya mwovu shetani aliyelaaniwa, maana mlimwabudu akawafilisi, mlimtukuza akawafilisi, kawabakiza weupe pe. Kisha nikawakomboa mimi Mungu, mkameshafilisika, nikawakomboa mkiwa tayari imebeba laana, nikawaokoa, nikawapa kweli yangu na kuanza kutakaswa na kutolewa vipengele na kutolewa giza giza ambayo nimewafunga. Wengine mlitembea mlilaaniwa ndani ya makanisa, unalaaniwa kwa mganga, bado kiongozi aliyekuongoza naye pia yuko Freemason, unazidi kufungwa. Au kiongozi aliyekuongoza anatumia nguvu za kichawi, alafu anakuambia Bwana Yesu asifiwe wakati anailizi ndani. Bwana Yesu asifiwe wakati ni mchawi anatoa kafara. Mlizidi kulaaniwa wanadamu, mlikaa chini ya mlaaniwa nyumbani na abudu mizimu, bado hujatosheka, unakwenda kwa waganga huyu, mganga huyu, mganga huyu, kila mganga na desturi yake na unaifuata. Bado kwenye ukoo wako unafuata mizimu, bado kanisani mchungaji yule unayemwabudu ambao umeenda kuabudu naye pia na ufalme wa giza. Utaponea wapi mwanadamu? Utaponea wapi? Mwanga umekuja ulimwenguni, jua la neema limekuja kuangazia wanadamu mliopotea. Hili jua la neema, kila mmoja anapaswa kuabudu katika roho na kweli. Hili jua la neema, nikimwangalia dada mweupe huyu, nikikutazama wewe, ulikuwa na maisha hayo, wewe ulikuwa unamiliki na kutawala, wewe ulikuwa na maisha hayo ulionao leo, si ulikuwa unamiliki? Sasa leo hizo ni laana, malaana na kufutia mali zako zote, inafuta, inakuacha mweupe pe. Alafu naambiwa omba, unaomba kwa mizaa, wakati laana zimejaa kwenye utosi. Omba, unaomba kwa mizaa, vunja maagano, unavunja kwa mizaa. Wanadamu, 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 wanadamu. Jitambue mwanadamu, jitambue mwanadamu, mwanadamu jielewe.
Mmemwabudu Ibilisi kwa miaka mingi wanadamu, mmemwabudu Shetani kwa miaka mingi wanadamu. Hata leo nimeshuka mwanadamu kwa ajili ya mwanadamu aliyepotea. Nimeshuka kwa ajili ya mwanadamu aliyepotea kuja kumrudisha katika njia ya usalama. Jiangalie na ujichunguze mwanadamu, tathmini mwanadamu. Ukiambiwa omba, omba. Vunja, vunja. Msaada wako ni kuvunja, msaada wako ni kuomba, msaada wako ni kupiga hatua, kuomba. Maombi ya mwenye haki yafaa sana mbele za Mungu. Wewe ni mwenye haki kwa sababu umejua kweli. Yupo anayekusimamia, yupo anayekupandisha, anakuleta kwangu, yupo anayekuombea, yupo. Unapaswa kuomba kwa roho na kweli. Omba maanishe mimi najaza ufunguo, halafu namaliza na kuwekea mkono na gonga muhuri namaliza. Maana mkiambiwa panda huko mnapanda wachache, wengine vitu vinapepea vinaenda. Mtu anawekewa ufunguo au unawekewa kitu afu hauendi kugonga muhuri, linatoka lile kitu ambacho umewekewa. Mbarikiwe na mfalme. Karibu.
Naomba tusimame sasa twende tukaabudu. Tunakwenda kuabudu kwa ufupi. Baada ya hapo sasa tutaingia katikati ya maombi.
Naomba vizuri. Omba umemaanisha. Ukiambiwa badilisha maombi unabadilisha. Haya. Kila mtu akae rohoni, mbingu iko wazi. Mbingu iko hapa, iko wazi.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
Basi yatosha, yatosha. Twende sasa tukaingia katikati ya maombi, watumishi wa Roho. Tuombe tunapoingia kuvunja. Mtawala alisema kwamba watu wote wasimame, yani wavunje wamesimama, sio unavunja umekaa. Naomba tuombe sasa, watumishi, simama wakati wa kuvunja ni kuvunja. Naomba tuingie sasa kwenye maombi, watumishi wa Mungu. Kila mmoja aanze kuomba sasa. Paza sauti yako mbele za Mfalme Zumaridi. Paza sauti yako, sema na Mfalme Zumaridi, anakusikia, anakusikiliza. Paza sauti yako, omba kwa kumaanisha, kwa uhalisia. Baba, katika jina lako Zumaridi, mamlaka Bwana mfalme wa amani, Mungu uliyeziumba mbingu nazo nchi, Baba Mungu uliyejaa uweza, mamlaka na nguvu na utukufu, Zumaridi, nalita jina lako Baba na kulitukuza Zumaridi ya Bwana, jina linalopita majina yote chini ya jua, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu Baba.
Baba, ni katika jina lako takatifu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana, Bwana uliyezitanda mbingu na nchi, wewe sema wewe ni Mungu mwenye uweza, Zumaridi, mamlaka Bwana.
Asante Zumaridi ya Bwana kwa siku njema leo. Asante kwa asubuhi ya leo.
Tunasema asante Baba, watumishi wako tunalibariki jina lako Baba, asubuhi njema leo ni siku iliyopata neema machoni pako Zumaridi, mamlaka Bwana.
Asante Baba kwa ibada ya leo. Asante Baba wakati mfalme wa amani. Tunakushukuru Zumaridi, mamlaka ya Bwana nchi na jua, kwa kutupa kibali kuweza kuwepo mbele zako Baba katikati ya madhabahu yako takatifu Baba, kwa habari ya kusema nawe Zumaridi, kwa habari ya kuleta maombi Baba mbele ya kiti chako cha enzi.
Tuko hapo watumishi wako Baba, wageni na wenyeji, wakubwa kwa wadogo, mfalme Baba, tumekuja kulitukuza jina lako Baba, tumekuja kuliabudu jina lako Zumaridi, mamlaka Bwana. Hivyo tuna kila sababu ya kusema asante mfalme, asante, upewe sifa Mungu wa mianga, asante Baba kwa neema yako ya pekee.
Zumaridi ya Bwana Baba, ninakushukuru, nasema asante kwa neema hii Baba, Baba uliyotukirimia wanao.
Asante watumishi wako Baba, asante Zumaridi, mamlaka Bwana, asante kwa uwezo wako Zumaridi, mamlaka Bwana, pewa sifa Mungu wa mianga, pewa sifa Zumaridi, mamlaka Bwana.
Nasema asante Baba kwa kazi ya Roho, kwa ulinzi Baba, kwa uzima Baba, kwa jinsi ambavyo Baba umekuwa mwaminifu kwetu, kwa jinsi ambavyo umetutetea na kutupigania katikati ya maisha hii.
Asante Baba kwa neema yako mfalme, asante kwa uwezo wako Baba, asante kwa uzima na ulinzi Zumaridi Bwana.
Mungu wa kwa mkono wako nakushukuru Zumaridi, nasema asante, narudisha sifa na utukufu mbele
Hiyo tunasema asante Baba,
Ya dunia. Kanisa letu ni jinsi ya mtumishi.
Zumaridi, mamlaka ya Bwana, dunia yote Baba, majimbo yote tunayakabidhi mbele zako Baba, mataifa yote Baba, nchi mbalimbali tunajikabidhi mbele zako.
Baba Baba dunia, Baba dunia, takasa dunia Baba, takasa dunia, twagiza Baba, takasa dunia, twagiza Baba, twagiza dunia,
Tumaralia Bwana, bonga ya milango, tazama dunia Baba, dunia inaangamia, dunia inalia, tunaiweka mbele zako Baba, tumaralia Bwana.
takasa dunia Baba, safisha dunia Baba, dunia Baba, takasa dunia, twagiza Baba, takasa dunia, Baba
Kwa mataifa ya Baba, dunia,
Baba,
kwa jina la
Baba,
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 kwa jina la Zumaridi, komboa Baba, Afrika Baba, Afrika nzima, nchi mbalimbali Baba, tunajikabidhi Baba mbele zako, tubariki Baba, Afrika nzima, twagiza Baba, twagiza Baba,
Baba unashusha Baba tarehe 23 Baba, nguvu yako Baba unaiteremsha tarehe 23 Baba, unaituma asubuhi ya leo Baba, ikavunje Baba agano la ushoga kalivunja Baba, Baba juu ya uso wa dunia kavunja Baba.
Nchi ya Tanzania Baba, nchi ya Kenya, watu wako Baba wanaungana, wanaungana, wanapigana, Mungu manabii, tunalia Bwana, umekuja na ukombozi, umekuja na amani.
Kote kamata Baba, maagano yote ya vita Baba, ndani ya Kenya, ndani ya Kenya, kamata Baba, maagano Baba ya vita Baba, kamata bonja, kamata Baba, teketeza Baba, maagano yavunjwa yote,
Tawala Baba, Kenya Baba, tawala Baba, Sudani, tawala Baba, Sudani, tawala Somalia, tawala Baba, Somalia, komboa Baba, bara lote Afrika Baba, komboa bara la Afrika Baba, komboa kwa mamlaka Bwana, nchi zote Baba, majimbo yote Baba yanalia Baba, watu wako Baba wanaangamia, wamefungwa, wanalia Bwana, komboa Baba, Baba, waokoe Baba, waokoe
yavunja Bwana, poromosha Baba, Mungu wa mianga Baba, teketeza Bwana, teketeza Baba, kwa mamlaka kavunja Baba, kavunja magonjwa, Baba,
Baba, Freemason, tembea Baba, ndani ya ibada zao Baba, ndani ya maagano, ndani ya vikao, kwenye milima kote Baba, ndani ya miti, wachawi wote wanaokaa vikao Baba, kwenye mashule kote Baba, tembea Baba, ewe Bwana wa majeshi, nguvu yako Baba ikatembee pande kune zote dunia, kuanzia juu mpaka chini, kuzimu Baba, kwa shetani inakusihi Mungu wangu wa maagano, ZUMARIDI Baba, na kuita majira haya ZUMARIDI Baba.
Baba Baba, kama alama za ushauri, alama za wokovu Baba, umetukaribia Baba, alama Baba za utoaji, Zumaridi ya Bwana, Baba ya kusimama, Baba ya kusimama, takasa Baba, safisha Baba, Baba kalama, Baba kupanda ndani, takasa Bwana maisha
Ukiwa ndani yetu taifa na makabila Baba wakakuabudu kupitia sisi, wakainame mbele zako Baba, Bwana, ardhi yetu Baba, yetu Baba, weka makao ndani yetu, weka makao Baba ndani yetu Baba, tunakuhitaji Bwana Baba, bila wewe sisi hatuwezi Baba, bila wewe Mfalme sisi hatuwezi. Ndani yetu Baba, weka mamlaka, tukakomboe roho zako Baba, tena nguvu tena Baba,
Baba milele, tawala ndani yetu.
Mamlaka. Amen.
Asante Mfalme Zumaridi.
Amen.
Asante Mfalme. Tunalibariki jina kwa jina.
Amen. Amina, tusujudu tushukuru. Sujudu, shukuru mbele za mfalme.
Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe. Lukae.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.